Wasanii kutoka Nigeria wamekuwa ni wengi sana, tofauti na baadhi ya mataifa, na watu wakisema kwamba Nigeria wasanii wao wamekuwa wakisapotiana sana. Kitu gani ambacho sisi Watanzania kinatukwamisha sana?
Taratibu tunaenda mdogo mdogo, kwa sababu hata hapa tulipofika hatukuwahi kufika. Hatukuwahi kumuona Nature anafika, hatukuwahi kumuona wasanii wengine wakubwa wanafika. Kwa hata hapa tulipofika ndo mwanzo. Kwa hiyo taratibu taratibu tutafika kule ambako tunatarajia kufika. Kwa hiyo kinachofuata ni kuwa na subira na kuendelea kuwapigania wasanii wetu, kuwapa sapoti. Wasanii hawahitaji chochote, wanahitaji sapoti. Tuwapeni sapoti. Mimi sina shida na Wasafi. Moja ya lebo ambayo inajua kusimamia wasanii vizuri sana na kuwapeleka katika mafanikio ni pamoja na Wasafi. Kwa hiyo lazima tu appreciate kwa kile ambacho Wasafi wanakifanya. Lakini pia wanatoa ajira kwa vijana wengi sana. Kwa kitu kikubwa ni kugawana riziki. Kwa hiyo kwa mimi kwa hilo namsupport Diamond na nampongeza sana Diamond, anasupport vijana wengi sana. Kuna vijana ambao ama watu wengine wasanii wakubwa wana pesa, wana fursa ya kufanya kitu ambacho Diamond anakifanya kwa wasanii, lakini hawafanyi. Kwa hiyo lazima tumpongeze Diamond hata uthubutu aliokuwa nao. Ingawa anafanya biashara, lakini wapo wengine hawafanyi hiyo biashara. Kwa hiyo tunampongeza Diamond kwa hiki ambacho anakifanya. Ana support sana wasanii. Mmoja wa wasanii ambao wamesimamisha industry ya Bongo Flava, ilikuwa inadharaulika sana Afrika. Tulikuwa tunapigwa gepo mpaka na wasanii wa Kenya, lakini wanatuogopa saizi. Hata wa Nigeria wanatuhofia pia. Usifikiri wako comfortable, wanatuhofia sometimes. Kwa hiyo heshima hiyo ameileta Diamond. Lakini kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Nyakati zake ziko mwisho. Kwa hiyo sasa ni zamu ya Rayvanny, ni zamu ya Konde Boy kuichukua Bongo Flava kutoka Afrika ambako Diamond ameipeleka na kuipeleka duniani.
Komando.
Jinako na Diamond Platnumz.
Ni ngoma aina gani kwako?
Ni nyimbo nzuri sana kwa sababu ndo nyimbo za kisasa, ndo nyimbo ambazo zinaenda na nyakati. Kwa hiyo kwangu mimi one of the best song Komando, nyimbo nzuri, wameimba vizuri, style, swaga, mashairi, biti, kila kitu kilikuwa perfect. Kwa hiyo kwangu mimi Diamond amefanya vizuri, Jinako amefanya vizuri, lakini bwana Jinako amemfunika Diamond. Lazima tuwe wawazi.
We,
Jinako amemfunika Diamond. Diamond kafunikwa na Jinako. Sio kwamba Diamond kafanya vibaya, lakini Jinako kamfunika.
kipande gani ambacho nakikubali katika mistari ya Jinako?
Sijaushika vizuri nikasema ni kalili, lakini Jinako amemfunika vibaya ndugu yenu Asaki wa Tandale kafunikwa.
Pengine tuione nyimbo ya Komando katika tuzo za Grammy ama BET.
Wewe, mambo ya Grammy hayo ya Rayvanny hayo, mambo ya BT, mambo ya Rayvanny. Huku kwingine mwambie ndugu yenu atulie kwanza.
Kwa mfano Rayvanny angekuwa katika hiyo ngoma, pengine tungeona BET na ama Grammy.
Maybe.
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 We, kwa sababu ipo Rayvanny.
Maybe. Asu yule si mtu mbaya, mtu mzito. Wewe ni mgeni na Rayvanny.
Kwa hiyo kuniambia sasa hivi Rayvanny ni mkubwa kuliko Diamond.
Sasa mtu anachukua tuzo ya Grammy, unasemaje ni mdogo? Mtu anachukua tuzo ya BET ambayo hata wewe mwenyewe Diamond hajawahi kuichukua. Sasa unamsemaje huyo msanii ni mdogo?
Lakini katika ngoma ya Alicia Keys walichukua pia
Wewe nikuulize swali. Lil Wayne na Diamond nani msanii mkubwa?
Lil Wayne.
Kinachokusababisha useme Lil Wayne mkubwa ni kipi? Maana wote wanafanya vizuri. Kinachokusababisha useme Lil Wayne mkubwa ni kipi? Kwa sababu Lil Wayne kafanya mambo makubwa. Uongo kweli? Sasa Rayvanny ni mkubwa kwa Diamond. Tunamheshimu Diamond kwa sababu amemtoa Rayvanny na alimpa sapoti, lakini ile ilikuwa ni biashara, hajamsaidia.
Sasa uone ukubwa wake hapo.
Ni biashara, unasemaje ukubwa? Amtoa Lavalava, mbona Lavalava haendi sasa? Wewe yani ukitaka kujua kwamba sio kila mtu unamfanya awe mzuri, Lavalava yule pale ampeleke akachukue tuzo ya BET Awards. Lavalava amekuwa kama tunda la msimu.
Tunda.
Lavalava kama tunda la msimu. Msimu huu mpaka msimu tena uje tena msimu mwingine. Katoa tajiri pale ndio kaisha, asubiri tena Mwakani tena ndo atoe sijui nyimbo gani tena ndo atabeni.
Bongo Trendy TV.